Angalia mitaa yenyewe ndio ilivyo. Ukaangalia kikweli nyumba zimesimama sana. Niko na mwenzangu hapa, pengine hapa unaionaje mazingira haya?
Uwekezaji wa Diamond ni mkubwa sana na tunampongeza by the way kwa hii hatua ya investment ambayo ameifanya, kwa sababu ameonyesha nini maana ya
Ndio. Investment pia kweli. Aha.
Asante.
Unaitwa mtaa wa Mosha huu, kuna bango pale. Hii ndo sehemu ambako Diamond anajenga mjengo wake na baadhi ya majirani ambao wanapatikana maeneo ya haya, wengi wana oh, hii ndo nyumba yenyewe.
Eh,
Ah, ana muda gani anaijenga?
hii sasa hivi na kitu kama miezi 2 hivi.
Miezi miwili.
Yeah.
Ah, okay, sawa.
Sasa sijui ni nyumba yake ya kuishi au ni media, lakini anasema ni media.
Ehe. Ehe. Yeye mwenyewe amekuwa akija kwa upande wako?
Eh, anakuja.
Eh?
Eh, alikuwa anakuja.
Anakuja.
Mm.
Ah, akija mwenyewe anakuwa anasemaje?
Hapana, anasalimia watu.
Eh. Ehe.
Eh, sema anakaribia karibu huko, lakini amepanga maeneo fulani huko bondeni.
Ehe. Ah, huku juu eh. Ah, kwa uzoefu wako mitaa ya huku, viwanja kama hiki ambacho Diamond amekinunua, pengine hasa gharama yake inawezekana ni kiasi gani kununua tu kiwanja kama
Kama milioni 700.
milioni 700 kiwanja, na amemtoa mtu hapa?
Eh, alinunua milioni 700. Yeah. Eh, nyumba ilikuwa kwa nyumba imevunjwa.
Kulikuwa na nyumba hapa?
Eh, tupo na mji wa mtu.
Ah.
Nyumba mbili, moja huko nyingine kule.
Ah, okay, sawa, asante.
Mm.
Nimeona kule kuna mtu mwingine kule anaongea ongea kidogo huku hapa hapataki kushutiwa.
Mm.
Angalia mitaa yenyewe ndio ilivyo. Ukaangalia kikweli nyumba zimesimama sana. Niko na mwenzangu hapa, pengine hapa unaionaje mazingira haya?
Uwekezaji wa Diamond ni mkubwa sana na tunampongeza by the way kwa hii hatua ya investment ambayo ameifanya, kwa sababu ameonyesha nini maana ya ukubwa.
Ndio. Investment pia kweli. Aha.
Asante.
Unaitwa mtaa wa Mosha huu, kuna bango pale. Hii ndo sehemu ambako Diamond anajenga mjengo wake na baadhi ya majirani ambao wanapatikana maeneo ya haya, wengi wana oh, hii ndo nyumba yenyewe.
Eh,
Ah, ana muda gani anaijenga?
hii sasa hivi na kitu kama miezi 2 hivi.
Miezi miwili.
Yeah.
Ah, okay, sawa.
Sasa sijui ni nyumba yake ya kuishi au ni media, lakini anasema ni media.
Ehe. Ehe. Yeye mwenyewe amekuwa akija kwa upande wako?
Eh, anakuja.
Eh?
Eh, alikuwa anakuja.
Anakuja.
Mm.
Ah, akija mwenyewe anakuwa anasemaje?
Hapana, anasalimia watu.
Eh. Ehe.
Eh, sema anakaribia karibu huko, lakini amepanga maeneo fulani huko bondeni.
Ehe. Ah, huku juu eh. Ah, kwa uzoefu wako mitaa ya huku, viwanja kama hiki ambacho Diamond amekinunua, pengine hasa gharama yake inawezekana ni kiasi gani kununua tu kiwanja kama
Kama milioni 700.
milioni 700 kiwanja, na amemtoa mtu hapa?
Eh, alinunua milioni 700. Yeah. Eh, nyumba ilikuwa kwa nyumba imevunjwa.
Kulikuwa na nyumba hapa?
Eh, tupo na mji wa mtu.
Ah.
Nyumba mbili, moja huko nyingine kule.
Ah, okay, sawa, asante.
Mm.
Nimeona kule kuna mtu mwingine kule anaongea ongea kidogo huku hapa hapataki kushutiwa.
Mm.
Moja ya mazingira mengine ambayo yapo maeneo ya huku, ukaangalia mijengo yenyewe ilivyotulia. Hii pia ipo kwenye ujenzi wenyewe pia kwa mbali kule. Kama ni Kizumu ndo nyumba yenyewe ya Diamond ambako kule ilikojengwa ndo inapatikana huko. Haya maeneo ni majirani ambao pia wana nani huko. Tukiangalia hapa kuna hii imeandikwa proposed residential house to be plot namba hiyo block. Hii ni Mbezi Beach Kinondoni Manispaa. Kwa hiyo ukaelewa huku kumbe ni Kinondoni, Mabalaki huku ni Kinondoni, lakini
Hebu tuuze mara moja.
Omari vipi?
Mara anasema usije ukajichanganya, usije ukatangaza safari.
Naam. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo nimetembelea mtaa ambao msanii Diamond anajenga nyumba yake.
Na huku pana ni Mbezi, sijui ni Mbezi gani, lakini kwa sababu ya security na vitu vingine kama hizo sitazungumza mazingira haya, lakini huku ndiko ambako msanii Diamond amejenga nyumba yake. Pengine ni mitaa fulani ambayo imetulia, haina vitu vingi sana, na unaweza ukaangalia mazingira yenyewe yalivyokaa. Unaweza ukaangalia pia ni mitaa fulani ambayo imetulia. Unaweza ukaangalia pia hapa barabara hii inatengenezwa, pengine ipo kwenye ujenzi, lakini mazingira yake yametulia sana. Unaweza ukaangalia nyumba ambazo ziko pembeni, hamna noise pia, pametulia. Nilikuwa nasikia sikia baadhi ya story ambazo zinaendelea, nikasema nitapita na mimi siku moja niweze kufahamu kwa namna moja ama nyingine ni kweli mazingira haya yakoje hasa, lakini kwa kuangalia tu ni mazingira ambayo pia yametulia sana. Kwa mtu ambaye unaishi Dar es Salaam unaweza ukaelewa kwa namna gani ambavyo mazingira haya yametulia vizuri sana. Unaweza ukaangalia barabara zake zimechongwa vizuri, ni maeneo ambayo yana nyumba za gharama sana, na kiukweli kama Diamond atakuwa amenunua mtu labda kumtoa, unaweza ukaelewa kweli ametumia gharama kubwa sana. Unaweza ukaangalia mitaa yake kama hivi, mtaa unatoka mpaka hivyo. Mwingine pia ndo hivyo, ukaangalia huku unatoka nyuma pia ndo hivyo. So unaweza ukaanza kuelewa kwa namna gani ambavyo
Wewe ni mmoja wa watu ambao katika nyumba Diamond.
Umeona? Umeona?
Mjengo wake unaonaje?
Ah, mjengo mkali.
Unaona eh?
Eh, mjengo mkali.
Unaweza kugharimu kama milioni ngapi ukiangalia ule mjengo?
Ah, hela nyingi sana.
Bilioni?
Bilioni nafika.
Kiwanja kile ni bilioni kinafika kiwanja.
Eh, kiwanja kinafika.
Maeneo ya viwanja unauzaje?
Eh?
Maeneo ya viwanja.
Viwanja?
Eh.
Ah, sijajua.
Ila kwenye bilioni.
Eh, ila kwa ufundi wangu au ule mjengo mkali ule.
Eh.
Ndio msanii ambaye mwenye nyumba kali zaidi.
Eh, alafu na mjengo kila siku unazidi kuendelea.
Waga anakuja?
Muda gani mpaka pale kukamilika?
Pale.
Mpaka sasa hivi natoka uanze kujenga mpaka sasa hivi una muda gani?
Nahisi tangia mwaka uanze hadi ufika sijui.
Ndio walianza mchakato wa kujenga.
Eh. Kwa mwenyewe huku sijaja na wiki huku.
Ah, okay.
Lakini pale nasikia wanaposema pale. Kuna mlinzi pale. Ni sababu mjengo tu kwa hapa, ni geti kwa geti ninavyoangalia.
Ah, okay. Sawa bwana. Mimi ni mwandishi wa habari by the way.
Ah, sawa.
Nashukuru kwa time yako.
Ah, sawa.
Asante.
Ah, sawa.